Curfew ambaye imewekwa na serikali ya saa 1 hadi saa 11 asubuhi, hatusemi tafadhali wewe funga safari kwenda nyumbani mapema. Na mimi nataka kusema hivi, nimesikitika sana kusoma leo kwa magazeti ati kuna baadhi ya askari ambao walikuwa wanahakikisha wananchi wameenda nyumbani mapema, na kwa sababu kuna wengine wako na kiburi hawataki kwenda nyumbani, ati askari wanakuwa suspended. Mimi nataka kuambia Waziri Matiang'i, we cannot compromise the health of a whole nation for a few individuals who have refused to obey a government directive. Kama tutasema askari waki-enforce curfew ati wanafanyiwa suspension, nani atafanya hii kazi tukienda lockdown? We are still better off as a nation when we are still even able to move for 8 hours. Sisi tuko tayari kufanya ile inatakikana ndio watu wafuate sheria. Kama ni kesi tutafanya tukiwa hai. Tukikufa wote, nani atafanya hiyo kesi? Na utastaki nani? Kando na ile mambo ya feri, hiyo kidogo tunaweza elewa, lakini hii ingine ya watu kutembea na kumangamanga humuhumu, hiyo haiwezekani. Na mimi natangaza kwa hii kaunti, saa 1 ikupate kwa nyumba, tukupate ujaribu kulete kiburi, hatutakupembeleza, tutakuweka rungu. I want to tell Kenyans, we have to survive, yes. We have to continue doing business, yes. But can we learn from what has happened in other countries? Italy watu wanarusha pesa. Money is meaningless. In the face of the amount of people dying in Italy, money is meaningless. Wale bado wanakusanyana town. Kuanzia kesho, kama huna biashara yeyote mjini, usikuje. Tukiwapata mkisimama watu watatu, mtaenda quarantine. Business community ya Eldoret, tushirikianeni na serikali kumobilize the necessary support that is going to support the vulnerable people in the society. Na katika kaunti hii ya Uasin Gishu ambaye ni kaunti ya ukulima, Trans Nzoia na kaunti zetu za Noreb ambazo tunasalisha, hata sisi tutoe hata gunia moja ya mahindi tukikusanya kila familia katika.